Kupongeza kwa njozi yako.
Asante.
I think I have to come and learn under you, so that I become also a farmer like him.
Yeye binafsi angependa aje ajifunze kwako na pia kama UN jinsi ulivyofanya vizuri.
We were told that you are getting more and more children, avocado children farmers, eh?
Asante, namkaribisha sana.
New are coming from your own vision. So that's really a big congratulations to him.
Anasema wakulima wengi vijana pia wanajifunza kwako na wenyewe wanakuwa wakulima sasa wa avocado kama wewe. Kwa hiyo
Ndio, ndio.
Just two questions on the pricing that he gets from the company. Is it pre-arranged for 1, 2, 3 years, or every season they negotiate? How do they come to the pricing?
kuhusu bei, mapatano ya bei na huyu mnunuzi uliyemuongelea, mapatano ya bei yakoje? Mnafanya makubaliano kwa miaka labda 3 mbele ama ni kila mwaka mnafanya majadiliano ya bei?
Ni kila mwaka.
Every season they negotiate, yes.
They negotiate. So how does he know whether he's getting the best price?
Na unajuaje sasa kama hiyo bei ndio nzuri bora kabisa?
Because there seems to be only one buyer, so there is a bit of a monopoly around that.
Maana ni mnunuzi mmoja tu, kwa hiyo kunaweza kukawa na ile tunaita monopoly, yani huyu mnunuzi akajipangia bei mwenyewe kuliko wewe kupa. Kwa hiyo unajuaje taarifa za masoko mengine na kujua huyu akupi bei chini?
Kwa sababu makampuni yanayonunua yako mengi, lakini utakuta yote pengine yako kwenye bei hiyo hiyo.
Yeah, so there are many buyers and they only offer the same price more or less.
Okay. Of course, it's a cartel, huh?
So it's cartel, yeah.
Yeah, it's a cartel.
Ni hilo hilo alilokuwa nalisema kwamba wanaweza wao wakapanga bei na wewe ukawa unakuta unapokea bei ndogo. Kwa hiyo alikuwa anauza, una mbinu nyingine ama namna nyingine ya kupata taarifa za hayo masoko.
So do they have Avocado Growers Association now?
Hiyo bado.
Because they can all that can give them a bargaining power.
Na chama chochote cha kwenu cha wazalishaji wa avocado mlichokianzisha kinaweza kikawasaidia labda.
Does that exist here?
Na,
Chama kipo ndio, ni kama kikundi, lakini tuna umoja wa wakulima wa mkoa mzima.
yeah. So the association has just recently formed. Also they have groups at the lower level.
Okay. Because what I'm thinking of now, then they can also get market intelligence about pricing,
Na kwenye huo umoja wenu, ile muungano wenu wa wazalishaji wa avocado, mnaweza pia mkatafuta taarifa za masoko kwengine, mkajimobilize.
and they can say as an association, we only sell at this price.
Bado bado.
So it's not just the buyer that can fix the price.
They are not there.
They can say we can only sell at this price and negotiate. So maybe for the future, this is something they should consider.
They are, yeah. Kwa hiyo anashauri labda kwenye chama chenu baadaye ni mambo ambayo mnatakiwa myajadili na mkubaliane kutafuta bei ya masoko kwingine ili muwe na taarifa hizo ziweze kuwasaidia kupatana bei.
Asante, nashukuru.
Second, from his vision, whether, or maybe there is already one, there are some companies already, or he thinks he might grow into vertically into value addition element. Yeah, is this something he's considering?
Anauliza kama unazo njozi pia badala ya kuuza tu hivi kama unavyouza sasa, kuanza kiwanda, labda na wewe ukasindika na kupata bidhaa zaidi ya tunda.
Ndio, na ndoto hizo.
Yes, he has that vision.
Congratulations. And thank you to the
Anasema hongera sana.
Asante.
whole team for receiving us, for giving us your time.
Pia nashukuru kwa kutupokea na kutoa muda wako pia
We're very appreciative.
Sawa.
kutupokea.
Thank you.
Fahamu.
Mm.
Mimi najishughulisha na kilimo cha parachichi. Nimeanza toka mwaka 2010,
His company's name is
Mm.
lakini kabla sijaingia kwenye zao la parachichi nilikuwa najishughulisha na kilimo cha miti na
Mm.
He started in 2010.
mazao tu ya kawaida, mahindi na viazi.
Before this, he was
Okay.
Baadaye 2010 ndo nikajiingiza rasmi kwenye zao la parachichi.
into potatoes and tree planting.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka 10 kwenye kilimo hichi cha zao la parachichi.
So 2010 he joined this. So he's 10 years now with
Yeah.
Okay.
Ndio.
Nini mafanikio yako toka?
Maparachichi, parachichi za
Kwa kweli kwanza mimi nimezaliwa familia maskini sana. Kwa hiyo kutokana na zao hili la parachichi kweli limenitoa kutoka sehemu nyingine, limenipeleka.
So he comes from a very decent family, very poor.
Tuseme nimepata mafanikio makubwa sana.
So he's
Mm.
Nimeweza kujenga.
really appreciating this
Mm.
Tuseme nimeshakuwa nimefungua mashamba kwa sababu nilianza na miti kama 9 nikaja 12.
business. So he only started with 12 seedlings.
Baadaye sasa hivi nimeshafikia miti karibia 5,000
So now he's around
Mhm.
ambayo nimeshapanda mashambani.
5,000 trees.
Mm.
Lakini imenipa matokeo mazuri kwa sababu hayo mashamba yote ambayo nimepanda nilikuwa
Yes.
Mm.
nanunua kutokana na mazao hili, kwamba nikiuza basi
He has different farms here and there.
Mm.
mwaka mwingine nanunua naongeza, nikiuza matunda
So he would sell
Mm.
mwaka mwingine nanunua shamba naongeza.
avocado and buy another farm.
Kwa hiyo
Mm.
Sell avocado and buy another farm.
nimeshafikia kiwango hicho. Ndio.
Ambayo
Sasa
So that's why
ni eneo kiasi gani?
Sasa hivi na ekari 80 ambazo zimeshapandwa,
So he has 80
Mm.
eka 10 natarajia kupanda mwakani.
hectares
Ah.
Ndio, kwa hiyo nitakuwa na ekari
hectares that are already planted
yani, nani
90.
and another 80 he will plant next year.
alikwambia kwamba unaweza ukalima kilimo hiki?
Tuseme kwa sababu mimi nimezaliwa familia maskini kama nilivyojieleza, ni kwamba kila mtu akija akikwambia ufanye hiki utafanya, kwa sababu nilikuwa sina kipato, sina kazi ya aina yoyote. Sababu kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi ya usafi kwenye shule moja hapo, nilifukuzwa. Sasa nilipofukuzwa basi nikaanza kilimo cha kujitegemea tu mwenyewe. Kwa hiyo sasa walipokuja rafiki zangu bado tuanzishe kilimo cha parachichi, ingawa soko kwa wakati huo halikuwepo kabisa, sababu hawakuwepo ambao wamelima, kwa hiyo soko halikuwepo. Lakini sisi tuliingia kwa sababu tulikuwa tuna imani kwamba anyway hatujui nini kitakacho tuokoa kwenye hayo maisha. Ndio nikaanza hichi kilimo. Ndio.
Soko lako liko wapi?
Soko kubwa, kuna kampuni ambayo inanunua inaitwa Tanzanite, lakini wanapeleka nafikiri Ufaransa, Dubai huko na Ujerumani.
Kwa hiyo una miti mingapi, yani miti kabisa hii?
Miti ambayo iko shambani mpaka sasa hivi iko kama 3200. Huu mwezi wa 12 nitakuwa nimeshakamilisha miti 5000.
Okay. Ambayo ni kwenye ekari ngapi?
Ekari 80 ambazo nimeeleza.
Kwa miti 3200.
5000.
5000.
Ndio.
Na mti mmoja unakupa kilo ngapi?
Samani, sorry, I'm translating. Mkiuliza naomba muulize kwa sauti ili niweze kunani.
So, na mti mmoja unakupa kilo ngapi?
So she's asking
Tuseme mti mmoja naweza kupata kuanzia kilo 200 mpaka kilo 300 mpaka 500 kutegemea na ukubwa wa mti. Kwa hiyo kama mnavyoiona hii miti hapa, hii hapa inatoa kilo 300 kila mti mmoja.
So like per tree. So like this one 300 per tree per year.
Kwa mwaka ndio. Sasa ukipata kilo 300 ukipiga kwa 1500 unaona kama unapata 450,000 kwa kila mti.
So each tree, if you take because one kg they sell 1,500.
Na nusu. Kwa hiyo
Sana.
So with the number of seedlings they get up
Mpaka milioni.
Mpaka milioni unapata.
to
Ndio.
Kwa hiyo
400,000.
Tuseme asilimia kubwa na wafanyakazi wachache wapo kama 10, lakini asilimia kubwa tunatumia vibarua kwa sababu hizi kazi zetu kama mtu kama shamba limechafuka anakuja anapalilia tu ataondoka.
So he has 10 full-time employee, but
Imeleta mbolea watakuja wataweka mbolea wataondoka.
time to time laborer.
Kwa asilimia kubwa tunatumia vibarua, lakini wao wanakuwepo wengi kuanzia 30 mpaka 50.
To a large extent he had casual laborers, but permanent 10, because the sites are different, so he has permanent employees in each site, and then those ones are
Kwa sababu haya mashamba yako site tofauti tofauti. Wako wale ambao wanakaa kwenye hizo site na wako ambao wanakuja kufanya na kuondoka. Haya mashamba ni ya kwangu binafsi.
Yeah, it is his, he bought, he owns the
Namiliki mwenyewe. Ekari 90 ambazo zipo.
So currently he has 90 hectares.
Haya mashamba ni ya kwangu binafsi.
Yeah, it is his, he bought, he owns the
Namiliki mwenyewe. Ekari 90 ambazo zipo.
So currently he has 90 exactly the same amount.
Tito, pana miti mingapi? Tito.
But like
398.
here they have
Kwa hiyo 398 ambayo nafikiri ni kwenye 300 ambayo ndio unaweza kuvuna kuanzia 450,000.
So in 398 trees, maybe 300 will provide full produce.
Kwa hiyo unampa mtu, unamwambia vuna huu mti nipe 450,000, ama wewe ndio unavuna unapaki ndio unauza?
Asante. Mimi kazi yangu ni kuweka tu mbolea zile na kuhakikisha napalilia. Shughuli zingine zote kuanzia kuchuma, kampuni wenyewe wanachuma ambao nawauzia.
So him, he will only put to manage the farm.
Wana vijana wao ambao wameshafundishwa namna ya uchumaji kwamba hili limekomaa, kwa hiyo linatakiwa livunwe.
The company will pick, pack itself.
Hili halijakomaa nasubiria.
So he's
Kwa
Kwa
only managing the
hiyo
hiyo kazi zote
farm.
Okay.
wanafanya wenyewe. Mimi nitakachosimamia tu ni ile kwenye ile swala la upimaji kwamba limetoka kilo ngapi basi.
Yeah. He will just check how many kilos they
Ndio.
Okay.
picked and then they agree on the price.
Kwa hiyo sio kwamba chukua miti 10
Yeah.
Hapana.
450,000 kila mmoja.
Hapana.
So it's
Ndio.
Okay.
not about you
Ndio.
Yeah, tunashukuru sana
go into the farm, it's this because he
Asante.
na tulikuwa tuna
said tree.
Kwa hiyo
Mm.
So she was asking whether you sell the trees for that price or you.
Ndio.
You So he's asking how much he gets per year.
Ndio. Na nafikiri kwamba natarajia baada ya miaka 2 nitakuwa napata tuseme miaka 3 sio chini ya bilioni 1 kwa sababu na miti 5,000 nikipata 200,000 tu hapa nimepigia hesabu ya 400,000 600,000 kwa mti.
So his expectations is to get to 1 billion Tanzanian shillings in the next years, because now he's at 200, 300 million.
Sasa mimi nataka nipigie hesabu ya 200,000 tu kwa mti mmoja. Maana kwa miti 5,000 nitakuwa napata bilioni 1 kwa mwaka. Ndio.
Yeah.
Another billionaire for Magufuli.
Yeah.
Kwa hiyo ekari moja inachukua miti mingapi?
81.
Ekari moja.
One acre takes 81 trees.
Ndio.
8 1?
81. Na nafasi kati ya mti na mti ni ngapi?
Profile.
Hapa sisi tumeweka mita 7. Mita 7 kwa mstari na mita 7 ndio.
Here he's 7 7. So that's why he has 81 here.
Mm-hmm. Yeah, that's 8, 8, 8 by 8, 7 by, because I saw the thing there.
Ile ndo miche ya avocado, eh?
7.
Na wengine wote ambapo mmetupokea na tunawakaribisha kesho tunapo sherekea siku ya
Tito, leta business.
Can he allow us to take some pictures?
chakula duniani.
Is it okay?
And also I want to give you the business card.
Yeah.
Oh, okay.
So then you can.